Polisi wa New York nchini Marekani wametoa picha mbili za mshukiwa anayesakwa kuhusiana na mauaji ya Brian Thompson, afisa mkuu wa afya huko Manhattan Jumatano asubuhi. Tukio hilo lilitokea takriban saa 12:45 alfajiri katika eneo lenye shughuli nyingi karibu na Times Square na Central Park. Mshambuliaji aliyekuwa amevaa barakoa nyeusi anasemekana kumsubiri Thompson kwa dakika 5 nje ya hoteli ya Hilton, ambapo afisa huyo wa miaka 50 wa kampuni ya United Healthcare alikuwa amealikwa kuzungumza katika mkutano wa wawekezaji siku hiyo. Mshukiwa alimpiga risasi Thompson mgongoni na mguuni kabla ya kutoroka bila kuchukua chochote kutoka kwa marehemu. Thompson alikimbizwa hospitali lakini alitangazwa kufariki muda mfupi baada ya kufikishwa. NYPD ilielezea shambulio hilo kama tukio la makusudi na lililopangwa, na ikathibitisha kuwa wanatumia teknolojia ya utambuzi wa sura kumtambua mshukiwa aliyenaswa kwenye picha za CCTV. Katika picha mpya zilizotolewa, mshukiwa anaonekana akiwa amevaa mavazi meusi bila kufunika uso wake. Picha za ulinzi zinaonyesha mshukiwa akiwa karibu na jengo kwenye mtaa wa Columbus, karibu na mradi wa nyumba ya Frederick Douglass saa 11 alfajiri siku ya tukio. Mamlaka zilifanya upekuzi katika jengo hilo Jumatano usiku. Wachunguzi bado hawajabaini sababu ya mauaji hayo. Paulette, mke wa Thompson, aliambia MSNBC kuwa mumewe alipokea vitisho karibuni, lakini hakufafanua zaidi. Polisi pia walisema kulikuwa na tukio la kutiliwa shaka nyumbani kwa Thompson huko Maple Grove, Minnesota mwaka 2018, ingawa hakuna uhalifu uliogunduliwa wakati huo. Brian Thompson alikuwa na kazi iliyotukuka katika sekta ya afya, akiwa afisa mkuu mtendaji wa United Healthcare, kampuni kubwa zaidi ya bima ya afya nchini Marekani tangu mwaka 2021. Alijiunga na kampuni hiyo mwaka 2004 na kupanda cheo hadi akawa kiongozi, akipata dola milioni 10.2 kwa mwaka jana. Thompson alikuwa na shahada ya usimamizi wa biashara na uhasibu kutoka chuo kikuu cha Iowa na aliwahi kufanya kazi katika kampuni ya PwC. Ameacha mke na watoto wawili. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.